Jinsia zinaendelea kuwa donda sugu ulimwengu mzima, huku wito ukitolewa katika siku 16 za kampeni ya kuhamasisha ama kukomesha dhuluma ambazo zimeanza leo. Serikali imetakiwa kutilia mkazo sheria zinazohusika na dhuluma za kijinsia.
We've had very serious femicide in this country. I know the president has promised 100 million. But let me tell you, this is a moral issue. We can have the money, we can have everything. It is a moral value issue that we must deal with students in high school and colleges. And to tell them, we all went through college. We all went through dancing. We danced at Carnival, we danced at all those clubs. But one thing, we respected each other.
Kuna ile amekufanyia ama muliagree kumlipia school fees ama kumsaidia, usikuje ku revenge, ni kama unamfanyia kiunyama. Ni jambo kufikiria, hata wewe unaweza kuwa na familia na uwezi furahia wako akifanyiwa hivi jinsi mnatufanyia. So tungeomba mtoe hiyo roho ya kufanya kiunyama.
Survivors or most people in violent setup, they fear, one, they fear speaking out. They also fear that they do not have a well-known place to maybe seek refuge from. They also do not have mental health support. So if we have safe house that has all these things well equipped, and they also get legal support as well, so that would really help.
Serikali yetu itilie mkazo kwa wale ambao watapatikana na hatia ya kujihusisha na mambo kama haya. Serikali na koti zetu zisikuwa na mazoea ya kuachilia watu kama hawa, at least kuwekwe na sheria ambazo zitawakabidhi na wachukuliwe hatua ile kali ambapo itaserve kama example ili wengine wasirejelee kufanya mambo kama haya.
Wakazi.